Bila shaka basi niko na engineer hapa, ningependa pia yeye akajitambulisha kwa jina.
Asanti. Kwa majina ni Siambe Engineer, ama jina la mtaa ni hivi hivi. Basi nikiongelelea hii mambo ya Babu ama mambo ya basari ya Embakasi East, ni kwamba kiongozi wetu tena baba wetu wa hii constituency Bwana Babu amekuwa kiongozi. Kuna viongozi ile ambapo hawajui kazi yao, lakini amekuwa baba ya wanawake, baba ya watu wake ambao anawaongoza. Manake hata basari jinsi anavyopeana haupeani kwa ukabila. Basari unapewa uwe mlemavu, uwe unatembea na miguu zako, uwe tajiri, uwe masikini, bora kuna mahali umekwama, hata kuona kwa jicho nyingine. Na sisi kama watu wa Embakasi East tulikuwa tunauomba Kenya kwa jumla, manake tukiangalia uongozi wa huyu mzee, huyu kijana wetu ni kijana mchapakazi, na tungependa kwamba haya maendeleo ambapo amekuwa akileta hapa Embakasi auonyeshe Nairobi mzima, manake we know that he's a good mobilizer. Hiyo number one. Tunajua ya kwamba pia the resources huwa anagawa kwa ule njia ya usawa. Sasa tungependa kwamba next election tusimame na Babu kwa sababu kama kiongozi wa Nairobi, the governor upcoming designated governor wa Nairobi, na apart after governor tunamwona kwa jicho nyingine, sababu Babu yeye ako na uwezo wa kuwa rais wa hii nchi. Kwa ile njia akipewa wakati afanye kazi yake kwa njia mwafaka, keshowe tutamwona kama atapeleka Kenya mbele. Likiwa kwa hii serikali yenye iko sasa hivi wakisema kwamba wanataka kuweka Kenya ikuwe Singapore, Singapore ule anaweza fanya Kenya ikuwe Singapore ni Babu na sababu. Asanteni.
Bila shaka basi ni hayo tu kutoka hapa eneo la Chokaa Missionaries of the Poor, mahali penye ambapo Mheshimiwa Babu Owino amekuwa akipeana bursaries. Mungu azidi kuwa nanyi.